Bwana Yesu asifiwe. Naona mengi pastor nimeshaongea. Cha msingi tu kama alivyoongea baba, yaneneni yale yanayotendeka mahali hapa. Wenye shida ni wengi sana, wanamhitaji Yesu. Wenye shida ni wengi, na mimi bado. Yaani upande huu kakangu alikuwa anakaa hapo mbele, nitaanza kuongea na mmoja baada ya mwingine, kumweleza kwamba Yesu yupo anayeponya. Sio kila kanisa linaponya jamani. Sio kila mchungaji ana upako wa uponyaji. Kila mchungaji ana karama yake, lakini mna mtumishi ambaye ana kitu cha ajabu. Yaani ana kitu kimoja kikubwa ambacho nyinyi hamkiona, lakini sisi watu wa nje tumekiona na tunakidaka. Bado Morogoro, nimemwambia kanyaga Morogoro tu na mdirect wa wadogo zangu, na wenyewe wafanye kitu mahali pale. Kwa hiyo mimi naamini baba, yani umenibariki sana. Yaani ninajiona mtu wa tofauti toka nimekutana na huyu mtu, na ninazidi kumtangaza Kristo kupitia mtumishi wa Mungu. Amina.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Unajua yule mgonjwa aliyekutwa kwenye birika anasubiri uponyaji, alipoponywa akaenda nyumbani kushukuru, na aliporudi akaweka godoro lake nyumbani, akarudi akaona kumbe ni Yesu aliyemponya, hakunyamaza kimya. Na wewe Mungu akupe kinywa cha kutokunyamaza kimya kwa sababu ya matendo makuu ambayo Mungu anatenda juu ya kushuhudia kwako. Unajua, ngoja nikwambie, huyo ustazi yuko Tanga, mke wake alikuwa anaumwa, kila wakipima haoni ugonjwa. Mwishowe kabisa wakamwambia yuko na kansa. Damu ilikuwa inaisha kila siku kwenye mwili. Lakini tangu siku ya kwanza nimemwombea, hakuna kansa, hakuna magonjwa ya tumbo, hakuna nini, hakuna hata damu kupungua. Mtoto wa miaka 11 ameziba mkojo hautoki, hakojoi. Wakipima vipimo haoni shida yoyote, lakini mkojo hautoki. Lakini baada ya maombi mtoto mkojo ukafunguka. Akasema tunamjua Yesu, kweli Yesu anaweza. Kwa nini wewe unyamaze kimya? Kwa nini uone watu wako mtaani wanahangaika, wanateswa na magonjwa, ushindwe kushuhudia? Mungu mama akubariki sana. Amen, amen. Na kuinue.
Yule ustazi nilivyoongea naye, yani anasema hivi, we mama, mimi nakushukuru sana. Mungu akutunze, Mungu akuweke. Umenikutanisha na mtu mmoja wa ajabu sana katika maisha yangu. Yaani mambo yangu yameanza kubadilika. Yaani kila nikimtumia message lazima anishukuru, mpaka anasema kuna kitu huyu kafanyiwa kitu kikubwa sana. Yaani anashukuru, anasema nikutanisha na mtu ambaye ananitia moyo. Biashara zangu sasa hivi zinaenda vizuri. Anafanya biashara ya nazi, anapata Mombasa. Anaambia yani biashara yangu inaenda vizuri. Yaani mama, mbona nikutana na mtu wa ajabu sana? Yaani nikisoma message zake mpaka naanza kucheka. Kwa hiyo jamani, mna mtu wa ajabu mahali hapa.
Na Mungu akubariki sana. Haleluya.